Watu mmepandanga ndege kina KQ. Kwani ndege haina raha, haina starehe juu? I've never, sijaisikia mtu akituambia venye hey, alitake that flight akaenjoy the moment alikuwa kwa hewa, you guys. Alafu si mi huanga tu najua zoea kwenu, zoea kwenu. Si unaona sahii Donald Trump anasema aliens out of USA, you know? If you have no benefit to the US, go back to your area. Mi nawaambianga tengeneza kwako, tengeneza area yako kukue fiti. Unajua hizo pesa zako mingi invest hapa. Kama unaweza afford fare 500,000 ya kufly to USA, eh? Invest huku hivi 254 ama Africa, unaenda place yenye iko developed hati kuishi, na kaa ni kununua nyumba unalipa your whole life, you guys. By the point ilikuwa hapo kwa kusikia utamu wa ndege, kwani unajua mi nimeaingia but sijai paa nayo kwa hewa, so point ni hapo kwa kunini, kwa kupaa na ndege. Tell us, mnasikianga utamu juu spending like half a million on fare. Wewe hiyo lazima yenyewe hata wale wa social media lazima mtakujanga hapa, hey, you guys, that flight from Kenya to Istanbul, via Istanbul to America or via Dubai to China or wherever, you know. So tell us, you people, tell us. Sinaona mi niko ground, nawambianga mambo ya ground hapa 254 na siachi. But by the way, mimi I can go to, naweza tembea dunia mzima na mguu. Yaani tu ni vile kuvuka kwenda USA, hiyo Atlantic Ocean hiyo itabidi ndege ama meli, you know. But tell us, tell us, tell us bana, kwani hamjui kujisikia mzuri? Hamjui nini? Kwani you don't know kujisikia? Hamjui nini? Ai, hamjui kuspend money like Jesus is coming, huh? Ama haina starehe? Mi footstubishi miguu. Ah, miguu iko na starehe. Sinaona niko ground. So nawapasha ya ground. Ningekuwa nimechezea hewani ni bado ningewapasha. So nyinyi wa lazy, continue with your laziness. Yaani mko na neema ya God na mjui hadi kufloss. Ai.